Security ya Maraga imekuwa withdrawn na for that reason Maraga amekuwa anaandikia Murkomen barua, huyo sasa ni CS Interior, pamoja na Douglas Kanja, Inspector General, anawaambia anataka security yake ikuwe restored immediately ASAP. Maraga anasema yeye akiangalia vizuri ile kitu imefanya yeye anyang'anywe security ni yeye kujoin maandamano ya Gen Z, na Maraga wakati kesi ya Albert Ojwang ndio ilikuwanga imeshika, Maraga alicall on for the arrest na prosecution ya Eliud Lagat. So kulingana na Maraga, yeye kucriticize police force, sasa wale seniors, hiyo ndio ile kitu yenye imefanya security yake imechukuliwa. Maraga mazee anasema kulingana na katiba, anytime akiitisha security anafaa kuwe nayo, na Maraga anasema for the longest time amekuanga na security, so yeye haelewi mbona hii timing, like mbona saa hizi. Before saa nikwambie mbona sio saa hizi, nikikusomeanga barua yake usikii saa mazee ukitaka kubuy bundles direct from M-Pesa ama uko na Okoa Jahazi na hautaki kuilipa, wewe unataka tu mazee buy bundles, fanya aje? Tumia hii till number. Saizi tuko na hizi offers mbili, ziangalie tu hapo hivyo vizuri, pia namba ya customer care iko hapo hivyo. Sasa Maraga anasema that by now yeye kusema ati Lagat ashikwe, hiyo si kitu yenye inafaa kufanya ati serikali ikose kufuata katiba, juu Maraga anasema katiba vizuri inasema that yeye akuwe na security. Na pia bado nacheki history ya Maraga kuingia maandamano yenye anasema ati ndio ilifanya security yake ichukuliwe. So nacheki mazee, nimekuwa naona Maraga jo anapata mileage. Maraga saizi vile tunabonga, ebu kama ni preferred candidate wako wa 2027 presidency, ebu comment hapo hivyo tucheki. Juu sasa unacheki Maraga amekuwa anapata mileage sana. So hii sijui kama intimidation ya kumtolea security kama itawak, itakwanga tu tunangoja kucheki saa moves zake ni gani, ama kama atatulia, atulie kabisa, ama sasa atasema kaende sana. Unacheki vile ni ngori. Na ulicheki pia security ya Babu Owino ilitolewa, na Babu Owino yeye pia alikuanga kwa maandamano, so yeye pia mazee story yake ni ngori. Lakini saa mazee mahali penye story iko ni itakuwa tu ni kuangalia kama Maraga atapata security yake ama kama haitarudishwa itakuwa ana behave aje. Juu nasikia Maraga anasema ati hiyo date 25 enye alikuwa anaenda maandamano ya Gen Z, karao wake mmoja aliitwa kuitwa akaambiwa ataenda training, yani aliitwa akaambiwa ni aje. Sasa unajua kuna mahali wanafanyanga hiyo registration ya firearm, Maraga anasema anaendanga monthly. Wakati sasa security wake aliitwa kwenda huko akaambiwa anafaa kwenda training. Maraga anasema hana ngori na training, but hii training alifaa kuambiwa kitambo. Unacheki? Then saa date 26 hiyo saa ni jana, ndio au security wengine wa Maraga wakaambiwa wasishow up kwa mboka, waende wapi? Kwa station. Maraga anasema hajapatiwa information nyingine regarding hiyo story, na ndio maana akaamua kuandika hiyo barua.